Huzuni, huzuni kwa mtoto Kulfi imetanda kwa muda huu hapa, episode hii hapa ya leo. Kiuhalisia huzuni imekuwa kubwa sana kwa sababu mambo mengi ambayo yametokea kuhusiana na maisha yake ni mkwamisho, tuseme kukwamishwa na baba yake mzazi. Kwa ukija kuangalia mambo fulani hivi ambayo yametokea ambayo yanamuumiza sana sana mtoto Kulfi. Kiuhalisia mambo ni hatari. Nataka nikusogezee kitu ambacho hujakijua au kama uliona pia tunachambua tu series ambayo iliyokuwepo leo na matukio mbalimbali ambayo yameonekana siku ya leo. Kiuhalisia bana, kama ni mgeni fanya kusubscribe katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata video zetu, simulizi na matukio mbalimbali. Fanya kusubscribe katika chaneli yetu, gusa kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Leo tunakusogezea episode hii ili ujue kitu gani kilitokea. Kiuhalisia siku ya leo ni siku kidogo ya huzuni tena, kwa sababu mambo ambayo yametokea ni mambo si mazuri sana kwa upande wa mpendwa wetu mtoto Kulfi. Kiuhalisia mambo si mazuri. Sasa tunataka tuangalie moja kwa moja. Tunaona Mr. Scandal akiwa katika furaha na kina Maila pamoja na Kulfi akiwa katika furaha sana sana sana, wakiwa wamekaa pamoja wao wawili, baba pamoja na watoto wake wawili Amaila na Kulfi, huku Mr. Scandal akiwa anampa matumaini Kulfi kwamba siku ambayo mtoto anaenda kutambulishwa mbele za hadhara na kuweka sawa familia yake, inamaanisha kwamba familia yake itakuwa katika usawa, upendo, na mtoto atatambulika katika jina lake ambaye ni Mr. Scandal Singeli. Kwa ukija kuangalia bana, mambo yakawa hivyo na Kulfi akiwa tayari katika mazingira ya kujiandaa kupokea furaha ambayo itatoka kwa baba yake mzazi Mr. Scandal Singeli. Kiuhalisia mtoto wa Maila yeye alikuwa katika unyonge mkubwa sana, mnyonge kweli kweli, kwani aliona kabisa kwamba amenyang'anywa baba yake mzazi au baba yake mlezi, kwa sababu tayari kashajua moja kwa moja baba yake sio Mr. Scandal, ni Mr. Teval. Kwa ukija kuangalia mambo ni hatari, mambo ni moto kweli kweli. Sasa tunaangalia kiuhalisia Kulfi naye akawa amejipanga kwa mfumo huu hapo. Washabiki au watu ambao walikuwa wanampenda Kulfi pia walikuwa wamejiandaa katika swala zima la kufurahia. Kuna Madam Mia nadhani mnamfahamu. Yule madam ameshatengeneza game muda mrefu kuonekana kwamba Kulfi apate haki yake na Kulfi ili aendelee na maisha yake. Na tunamuona madam yule pale anamtangaza kwamba ikigundulika Kulfi ni mtoto wa Mr. Scandal na Mr. Scandal akitangaza, basi itakuwa fursa kwake kwa kumtangaza Kulfi kuwa mwimbaji bomba. Basi mambo yakawa hivyo, yani watu wengi walijipanga sana, hususan familia ya Mr. Scandal Singeli. Kwa hiyo ukija kuangalia mambo yalikuwa hivyo, yani mambo ni matamu. Lakini shauku au shauku mbaya kwa upande wa Lovely tayari ilianza kuonekana, kwa sababu yeye aliona kabisa mtoto wake anaenda kuumia na nini, si unajua tena yeye. Kwa yeye upendo ule pale ukaanza tena kumuingia na roho mbaya kidogo ikianza kuja kwa mbali. Nadhani Lovely mnamfahamu. Kwa hiyo mambo yakawa hivyo. Sasa tunaona Mr. Scandal akiwa katika furaha, akiwa anaruka ruka huku na kule kwa ajili ya kumfariji Kulfi na nini, ili kwenda kumtambulisha mbele ya stage za watu kule. Na watu walijaa kweli kweli, watu walifurika kwa ajili ya kupata utambulisho wa mtoto Kulfi ili kujua Kulfi ni mtoto wa nani, kwa sababu Kulfi alikuwa ni mtoto ambaye ameperform vizuri na watu wengi walimpenda kwa sababu ya uimbaji wake, alikuwa anaimba vizuri kweli kweli, na mambo fulani hivyo. Kwa kuja kuangalia nikiuhalisia, Kulfi ni mtoto ambaye anapendwa na roho nzuri yake ndiyo sababu tunaona anaongea na watoto wenzake wale crew moja, waliokuwa kundi moja. Waliongea vitu vingi sana. Kwa ukija kuangalia mambo yamekuwa ni bulbul, mambo yamekuwa ni shida kweli kweli.
Mambo yamekuwa matamu. Sasa wanajiandaa huku Madam Lovely akiwa katika hali fulani hivi ya woga na kuwa na sintofahamu, yani atamani hata kwenda ukumbini, akiwa anajivuta sana kwa sababu anaona kabisa kwamba anaenda kuharibiwa maisha ya mtoto wake. Kwa kuja kuangalia maisha ya mtoto wake alikuwa anaenda kuangamia. Nadhani mnasikiaga naenda kuangamia, basi mtoto alikuwa anaona hivyo kwamba anataka kuangamia na kuibiwa baba yake ambaye ni Mr. Scandal. Kwa sababu saizi ameshajua ni mlezi, lakini ndio hivyo anajua kabisa kwamba furaha kwake itakuwa si kitu tena. Japokuwa Mr. Scandal alikuwa ametengeza mazingira ya kuwalinda watoto wote wawili, mtoto Kulfi na mtoto Amaila, ili waweke katika usawa na wote wapendane. Basi bana stejini akaenda na mambo fulani akaandaa vizuri, mambo yakawa mazuri kweli kweli. Ukija kuangalia Mr. Scandal anapanda huku akiwa na Kulfi na mambo yakakaa vizuri. Basi wakati anapoanza kumtangaza mtoto Kulfi kwamba ni mtoto wa nani, sasa pale ndo palikuwa na gumzo kweli kweli. Tunamuona Mr. Scandal anachukua mic na kuanza kuongea huku akiwa na woga kidogo kwenye upande wa utamkaji, kwa sababu alikuwa na woga kweli kweli, kwa sababu usupasta wake kidogo ndo ulikuwa unamchanganya. Basi akajiandaa pale na kuanza kuongea na kuanza kumtangaza mtoto Kulfi ni mtoto wa nani. Basi akazungumza. Kiwe kweli alizungumza tofauti sana na tofauti watu wengi walivyokuwa wanatarajia. Yeye alitaja kabisa kwamba Kulfi ni mtoto wa kaka yake. Umeona sasa? Akatangaza tena mtoto Kulfi ni mtoto wa kaka yake. Ubwege bana wa Mr. Scandal bado unaendelea, kwa sababu tunaona mambo ambayo anayafanya ni ya kitoto sana. Wewe huwezi kumkana mwanao afu ukubali mtoto mwingine. Kwa tunaona yeye anakana, anamkana na kumpelekea nani swala zima la mtoto kwamba ni mtoto wa kaka yake. Sasa pale paka kaka yake akashangaa sana, kwa sababu naye mwenyewe hakuwa na wazo hilo kwamba Mr. Scandal ataongea kitu kama kile na nini. Basi Mr. Scandal akaongea katika swala zima la mtoto na mambo yakakaa hivyo. Kwa hiyo ukija kuangalia kiuhalisia, Mr. Scandal ameuzi watu wengi sana, kwa sababu ukija kuangalia safari nzima ya mtoto Kulfi kupambana kumweka katika sawa, katika hali ya akili ambayo iwe nzuri, lakini fadhila yake inakuwa ni majibu ambayo sio mazuri. Yaani inaonekana kabisa kwamba Mr. Scandal kama hajali mtoto Kulfi, kwa sababu tunaona mtoto Kulfi alijali sana afya yake, na alijali sana kuhusiana na akili yake, na alijali sana kuhusiana na maisha yake, lakini baadaye anakuja kumlipa kwa mabaya, kwa neno baya ambalo ni kumnyima furaha mtoto kupata furaha kutoka kwa baba. Kwa hiyo kama moja kwa moja akawa amefanya kitu ambacho sio kizuri sana sana sana. Kwa hiyo unakuta ukija kuangalia Kulfi alikunja sura na kumfinya sana babake, yani kwa ile hasira, kwa sababu alimkumbatia kwa hasira huku analia mtoto Kulfi. Kiuhalisia ni hatari sana. Mbele za watu anaongea kauli kama ile pale, na ni mtoto wake. Imagine yani kwamba ni mtoto wako afu na umkataa mbele za watu na kumpakazia mtu mwingine. Kwa hiyo kuangalia ni Kulfi imekuwa tamu sana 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 sana. Ila ubwege wa Mr. Scandal utabaki kuwa pale pale. Mimi naweza kusema hivyo kwa sababu mimi mwenyewe simuelewi, simkubali hata kidogo. Kwa sababu huwezi ukafanya vitu kama vile na nini, kwa sababu ni kumnyima mtoto haki. Kukija kuangalia mambo yamekuwa ni bulbul, mambo yamekuwa ni matamu kinoma noma. Kulfi Kumar Bajwala imekuwa tamu kinoma. Sasa tunaangalia bana matukio kama haya hapo, nimekusogezea in summary, yani kwa summary fupi, na mambo yamekaa vizuri kabisa kabisa kabisa. Kikubwa bana, kwa wewe mgeni, fanya kusubscribe katika chaneli yetu M6 Media ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali, simulizi pamoja na matukio mbalimbali, kwa sababu tunaendelea na kutoa simulizi. Kwa wewe ambao unapenda simulizi, tunaanza na simulizi hivi karibuni. Kwa hiyo fanya kusubscribe katika chaneli yetu ya M6 Media ili usipitwe na simulizi mbalimbali, simulizi za maisha, simulizi za kukufundisha wewe kama mfuatiliaji wa mambo ya maisha hapa na pale, kujifunza jinsi ya kuishi, jinsi ya kunini, najua nini, na kusisimka pia na Mambo yatakuwa vizuri sana. Fanya kusubscribe, gusa kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante sana, asante sana.